Katika kuunga mkono jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika sekta ya elimu, benki ya CRDB wametoa madawati 50 katika shule ya msingi Mbugani iliyopo kata ya Uuzi, jimbo la Mvumi. Mkurugenzi wa halmashauri ya Chamwino amewashukuru CRDB Bank kwa mchango huo mkubwa na amewaomba kutoishia hapo, zaidi sana waendelee kushirikiana vyema katika mambo mengine mengi. Naye kaimu meneja wa kanda ya kati kutoka CRDB ndugu Andrew Muhiziwa kupitia programu ya Keti Jifunze amesema lengo kuu la kutoa madawati hayo ni kuunga mkono jitihada za Rais Samia katika sekta ya elimu, lakini pia kuwawezesha wanafunzi kusoma kwa uhuru, kuepukana na changamoto ya sehemu pa kujifunzia hasa ukaaji. Mimi naitwa Rami Ramsey, hii ni Ngasa TV.
Kwa jina naitwa Dr. Semistatus Hussein Mashimba, ni mkurugenzi halmashauri ya Chamwino. Awali ya yote, kwanza ni washukuru sana wadau wetu wa CRDB na ninawakaribisha sana Chamwino. Karibuni sana. Muhimu kabisa kabisa kabisa, kwa sababu ni shughuli ambayo wenzetu wa CRDB wametoa mchango wao ambao mara nyingi wamekuwa wanashirikiana na halmashauri yetu, lakini this time wamefanya jambo ambalo ni la muhimu sana. Wametupatia madawati 50 katika shule yetu ya msingi Mbugani iliyopo kata ya Uuzi, jimbo la Mvumi. Na umuhimu wa msaada wao kwa kweli, ukiutafsiri kwa madawati unaweza usijue mantiki yake, lakini ukitafsiri kwa tija ambayo inaenda kutoa kwa watoto hawa, madawati hayo yanaenda kuchukua watoto takribani 100 kwa wawili wawili, na watoto hao watapata mazingira mazuri ya kujifunzia, na kimsingi tunajenga kizazi kijacho kizuri kinasoma katika madarasa mazuri ambayo Mheshimiwa Rais ametutengenezea na CRDB ametuongezea madawati. Kwa kweli sisi hatuna zaidi ya kuwashukuru sana, na tutoe shime. Tunaomba sana CRDB wasiishie hapa, na wadau wengine wa maendeleo, karibuni Chamwino. Chamwino ni sehemu ambayo inawahitaji na ninyi mnawahitaji, karibuni sana.
Kwa majina naitwa Andrew Mheziwa, ni kaimu meneja wa kanda benki ya CRDB kanda ya kati ambayo inajumuisha mikoa ya mkoa wa Dodoma, Morogoro, Iringa pamoja na Singida. Tumekusanyika hapa katika halmashauri ya wilaya ya Chamwino kwa ajili ya kuja kukabidhi madawati 50 ambayo benki ya CRDB mwaka huu imekuja na programu inaitwa Keti Jifunze. Keti Jifunze ni mpango maalumu wa kuwezesha hasa elimu ya awali na msingi, lakini pamoja na sekondari, ambapo benki ya CRDB kupitia mpango wake wa kurudisha kwa jamii, kwa mwaka huu tumeungana na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maana ya juhudi zake ambazo amekuwa akizifanya hasa katika kuboresha elimu ya awali pamoja na msingi, lakini pamoja na sekondari. Tunaamini mwaka huu ametoa zaidi ya shilingi bilioni 230 za kuwezesha mradi wa Boost kwa ajili ya kuwezesha mazingira wezeshi ya kujifunza hasa elimu ya awali. Na sisi kama benki ya CRDB kupitia hii programu ya Keti Jifunze tumekuja na kuwawezesha hasa halmashauri ambazo tumekuwa tukifanya nazo biashara kwa maana ya kutengeneza madawati na kuwapatia. Tunaamini katika mazingira mbalimbali kumekuwa kuna changamoto ya mahali pa kujifunzia hasa ukaaji, kumekuwa kuna changamoto kubwa. Kwa maana hiyo benki ya CRDB kupitia programu ya Keti Jifunze tumeamua kutengeneza madawati na kuja hapa katika halmashauri ya Chamwino. Lakini lengo kubwa kabisa ni kuungana na halmashauri ya Chamwino, lakini pamoja na kuunga juhudi kubwa kabisa za Mheshimiwa Rais wetu katika kuwezesha mazingira wezeshi ya watoto wetu kukaa, kujifunza vizuri, wakae vizuri, kwa sababu wengine wamekuwa wakikaa chini. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kuweka mazingira ambayo ni mazuri kwa wanafunzi wetu kusoma, na ndio maana tukasema tuje na Keti Jifunze kwamba watoto wakae katika mazingira yaliyo mazuri, wakae katika madawati mazuri, wasome vizuri, wajifunze vizuri, na hii itaenda kuongeza chachu ya wanafunzi wetu kuwa katika mazingira mazuri, wasome na watafaulu vizuri. Kwa hiyo benki ya CRDB kwa siku ya leo tumekabidhi madawati 50 katika halmashauri ya wilaya ya Chamwino. Tunaamini kabisa halmashauri ya Chamwino wamekuwa ni wadau wetu wazuri wakubwa, na tutaendelea kushirikiana nao, na huu ni mwanzo tu wa vitu ambavyo vizuri vinavyokuja huko mbele. Lakini cha msingi kabisa msaada huu naamini utaenda kupunguza changamoto ya madawati kwa halmashauri ya wilaya ya Chamwino.
Na naamini watoto wetu watafurahi na wataenda kujifunza vizuri na hatimaye tutaenda kuongeza ufaulu wa wanafunzi wetu kama ambavyo imekuwa nia ya halmashauri, lakini na nia ya wizara zote, Wizara ya Elimu, lakini na Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini pamoja na nia ya Mheshimiwa Rais ya kuwezesha kwamba ufaulu unakuwa ni mkubwa, na hivyo tunawapongeza na tunakaribisha sana benki ya CRDB.
Kwa majina anaitwa Violet Mando kutoka shule ya msingi Mbugani. Kwa hapo mwanzo tulikuwa tunakaa kwenye madawati watu wanne, watano, tulikuwa tunabanana na hata hali ya hewa mle darasani haikuwa nzuri. Lakini kwa sasa hivi tumetoa madawati 50 ambayo yatasaidia kwa sisi wanafunzi kukaa kwa uhuru na tutakaa wawili wawili. Lakini pia tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutusaidia kutujengea madarasa, na hata tunaishukuru CRDB Benki kwa kutuletea madawati 50. Kwa hiyo tunashukuru sana, waendelee kwa upendo wao ili kuongeza ufaulu nchini Tanzania.
Kwa majina naitwa Jackson Chilongani, ni mwanafunzi wa shule ya msingi Mbugani. Kwa mwanzo tulikuwa tunakaa tunabanana, lakini tunashukuru tumepata madawati 50 kutoka kwa CRDB Bank. Tunashukuru kwa kutupatia msaada. Pia namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuboresha elimu. Tunashukuru sana.
Naitwa Mwalimu Zaina Kishegwe, ni afisa elimu idara ya elimu msingi wilaya ya Chamwino. Awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na kukutana hapa siku ya leo, siku ambayo kwetu sisi wanachamwino ni siku bora kabisa. Basi baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, shukrani za pekee pia ziende kwa wenzetu wa CRDB kwa msaada ambao wametupa wa madawati. Madawati 50 ni mengi sana, na madawati haya yataenda kuwasaidia sana wanafunzi wetu ya shule ya msingi Mbugani ambayo iko kata ya Huzi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea madarasa mazuri sana kwenye shule yetu ya msingi Mbugani, na sasa hivi tunaenda kupata madawati 50 ambayo yatawasaidia watoto wasome katika mazingira mazuri ya vyumba vya madarasa, lakini pia mazingira mazuri ya sehemu ya kukaa. Watakuwa na miandiko mizuri, lakini vile vile kwa sababu watakuwa wana madawati wanakaa vizuri, wataweza kusoma vizuri na kuinua ufaulu katika shule yetu ya Mbugani. Asanteni sana, karibuni sana, muendelee kutukumbuka sana.
Naitwa Mwalimu Aluseta Mushi, nafundisha shule ya msingi Mbugani. Kwa niaba ya mwalimu mkuu tunashukuru kwa msaada wenu wa madawati mliotuletea. Naamini watoto watasoma kwa vizuri na pia watakuwa na miandiko mizuri. Tunawashukuru sana.
Okay. Mwalimu, naomba kidogo niambie, kabla ya madawati ya 50, hali ya watoto katika masuala zima ya kukaa na madawati ilikuwaje, na madawati ya 50 pengine tena kuongeza kitu gani?
Kabla ya madawati haya wanafunzi walikuwa na banana, wanaweza wakakaa wanne au watano. Kwa hiyo kwa sababu umetuongezea madawati yatatusaidia kwa kweli na watoto watakuwa wanaandika vizuri zaidi.
Rai yako kwa CRDB Bank, lakini pia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Rai yangu kwa CRDB Bank, tunaomba muendelee kutoa misaada pia kwa shule zingine ambazo mtakuwa na uwezo wa kuwasaidia. Ndio.
Na kwa mheshimiwa?
Kwa rais tunashukuru kwa kuendelea kutujengea shule nzuri na wanafunzi wanakuwa wanapenda ile mwamko wa kusoma.